Dawa.
Eh, 10.
Narudi tena kazini kwa kazi tu.
Na ruti moja huwa ni shilingi ngapi? Yani kama vile mna
Kwa bongo yani hapo nakufanya ni 350,000. Ila 350,000.
350,000.
Hiyo kiingilio na gari basi.
Hiyo sio hoteli, sio.
Accommodation hamna.
Na mnatembea wapi na wapi? Yani umbali gani?
Kwanza yenyewe sina kilomita za mraba 3230. Kwa hiyo wewe mpaka popote utakapochoka mwenyewe.
Mm. Mm.
Ni asubuhi saa 2 mpaka saa 12:30.
Saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni
Eh.
ndio 300,000. Mm. Hebu tizame hiyo namba ni ya nani?
Ah, huyu naye aliyetoka kanishangaza, simwamini. Eh. Eh, ndio zinatuuma wengine hapa. Wewe unafikiri unatokea msaada alafu wewe unaleta kiwingu tena.
Eh,
Nafikiri baba.
mm.
Ah, na watu wengine mimi nasemaga hata basi hao wanaotupa hivi vitu na wenyewe wanywe basi hata mwezi mmoja tuone kama ni raha. Eh.
Wanawapa hizi karanga.
Eh. Eh. Wanaotupa hizo karanga hizo ujugu wajaribu hata mwezi huu mmoja tu kama raha.
Mm. Eh, ngumu sana.
Hawajui kama tukizinywa hizo tunaota majeneza wengine, ndoto zinabadilika. Ulikuwa na ndoto unaota unanunua gari, ndoto zinakuwa majeneza tena.
Mm.
Yanapishana. Sema kitu kimoja nilikuwa nawaza, unajua kwa sababu kama mwanamke utahitaji kuolewa hata kama umepona au mwanaume kuoa.
Mm. Mm.
Sasa najiuliza huyo mtu utakayempata angekuwa naye katokea changamoto kama hizi, miemuka anaizuia kabisa na kuapia, kwa sababu atarudi kwenye karanga au hii Dr.
Mm.
Msigwa. Amka saa 12 maji.
Mm. Maji.
Lakini hawa wewe umepona hivyo ajui, na kila kipitacho anakitolea macho, anataka kuchukua. Tamaa.
Mm.
Yaani hapo ndo changamoto. Kupona unapona, haya huyo unaenda kuolewa naye au kumuoa
Yukoje?
yupoje? Ndo changamoto sasa. Ndo utabaki hivyo bila kuolewa tena au ndo itakuwaje? Umri wenyewe ndo huo unaruhusu. Anaitwa Isaya John Kapama.
Isaya John Kapama. Mm.
Andika kabisa hapo Isaya John Kapama pembeni. Vijana wako, wakati mimi namjua ni Aisha tu. Aisha tu ndo najua.
Mm.
Hata wewe umepotea namtafuta Aisha. Aisha baba, tulisikia jina la mama kina Msigwa. Wewe ndo umeachiwa matirio, naomba utumalizie, sisi tulikuwa tuko katikati. Changamoto kweli kweli.
Mm. Na ulivyomtumia message akasemaje?
Ndo akasema yeye ni kijana, si ndo nikusomea hapo kwamba ni kijana wako, sijui kijana wako.
Eh.
Sasa sijataka kumwambia mimi namjua Aisha tu. Sasa Aisha simjui ni kijana au mama au msichana au ni bibi, mimi sijui. Nikaona haya sawa, kamuitikia tu kwa sababu watu bwana kama hivyo watu wana pretend na wenyewe wanataka penye umo wapige watu. Sasa waangalia na wakuwapiga.
Ah. Hiyo message nifuadie mimi.
Na
Mm. Kwa namba yangu ya Voda.
Shaanza watapeli babangu. Unaona unafaidi. Pindi unatunga matili wewe, ulali usiku, wenyewe wamelala, wamekaa viti virefu huko. Sasa hivi wanataka vitonga tu. Kwenye Voda?
Kwenye Voda.
Hapo karibu. Hiyo.
Ah, umetuma.
Mara ya kwanza maumivu yalikuwa ya mgongo. Sasa hivi kiuno baba. Hey! Kiuno. Sijui kwa sababu ya hizo kazi sijaelewa.
Mm.
Au kachanga sijaelewa.
Mhm.
Namnaga kitu kinachoniuma kuitwa mteja. Yaani unajua ni mara mia kama wewe hapa baba unaweza ukaniita mteja kwa sababu sinakuletea hela.
Mm.
Unanipa dawa.
Mm.
Kule unapewa vidonge bure, afu unaitwa mteja. How come? Unaambiwa umeshinda biko wakati hujashiriki mchezo. Kweli? Eh? Unajua kuna vitu vingine unastuka mteja.
Mm.
Wa nini? Wakati kila kitu napewa bure. Huo uteja umeanza vipi? Yani sielewi. Yaani mimi najiulizaga maswali mengi.
Mm.
Au mtu anakuambia mimi nataka nikuconnect na mgonjwa mwenzio. Komi zombi. Unaniunganisha na zombi mwenzangu. Haya bwana. Baba wewe kwambia mtihani hii mimi naambiaga watu isikie kwa jirani yako na rafiki, isikukute.
Eh, ngumu ngumu sana.
Ni ngumu sana kwa sababu ukitokea hata na kipele unaanza kusema mama ndo huo tayari.
Mm.
Mimi kuna kipindi hiyo niligoma kunywa dawa ndio mpaka hadi nikaja hapa kwa sababu ya ujauzito tu.
Mm. Mm.
Tofauti na hivyo. Nilikuwa nishaanza kuwa natoka magamba, cheki sasa hivi afadhali. Sasa hivi hata nang'aa mwenyewe na shine.
Mm.
Na mtu mimi hadi alinishika hivi akaniangalia nikasema, ah, amenigundua nini? Akasema, afu kipindi hichi cha kutumia glycerin sana, upepo umebadilika. Kumbe tayari nimewaza nimejulikana. Nyinyi.
Ah, okay.
Haya mambo bwana nasikia kwa mwenzio.
Mm, magumu sana.
Huwezi amini juzi ile nimeanza kuambia marafiki zangu nimepona, wale wote niliowaambia.
Mm.
Mimi nimepona. Kweli ipo dawa? Naambia yeye imepona. Jana nilikuwa na mgeni mmoja namwambia hivi unajua kuna ipo dawa hiyo? Hamna, zipo tu za kunywa mpaka maisha yako. Ndo wale wale. Lakini support na furahi mtu. Akini support. Ah, okay sawa.
Mm.
Kwa sababu unakuta anasema zipo lakini ni business za watu huyo kwa sababu hawezi wakaziachia. Na rafiki yangu mmoja wa Marekani ni dokta. Kila nikimuuliza ananiambia tu habari za sindano.
Mm.
Mimi nataka dawa ya kupona, sio sindano ya kusema sijui baada ya miezi mitatu, sijui sita. Dawa ya kupona. Unaanza kuniambia habari za miezi mitatu tena na unanunua tena. Sio bure. Na bado unaitwa mteja kwenye bure.
Sasa tatizo ni mteja, tatizo ni nini?
Tatizo mimi nakereka kuitwa mteja wakati sijanunua.
Ah, okay.
Ehe. Sasa mimi sijanunua afu unanihitaji mteja.
Sio mgonjwa.
Mteja ni yule ambaye anakunaniliwa anayekupa faida. Na wewe. Wewe ukiniita mteja wangu huyu fresh nitasema yeye kweli kwa sababu naendaga kununua dawa ili nipone.
Mm. Mm.
So niite mimi mteja wakati unanipa kitu bure. Ni kitu ambacho hakifikiriki kabisa, ni kwa akili ya kibinadamu.
Mm. Okay. Leo umenichekesha sana, nimeshindwa hata kutafuta maswali ya kujibu, nilikuwa nacheka.
Ah, niulize Tu babangu, mi najisikia vizuri, siongei uongo wala sisapoti ujinga, kwa sababu hii ni afya yangu na ni maisha yangu. Mi naendelea vizuri. Kwanza ile siku tu ambayo nilivyotoka hapo, umeambia anza hii dozi, yaani unaisikia ile fungulia dogi ile, afu nimeacha ile karanga. Nilifurahi kutoka moyoni. Saa 3 mbaya ilikuwa ikifika mi nalia. Sasa hivi bora saa 3 ikinigongea najua nakunywa A49, A45. Sasa hivi kinigongea hata moyo wangu mwepesi. Maana imegonga kwenye saa 3 ile ile. A45 imegonga kwenye saa 3 ile ile.
Okay, tuko wiki sasa. Kuna dawa mimi nitakupa bure, ukatumia ili tukikutana tena tukiwa tumepata negative kidogo, tunakwenda vizuri. Hebu angalia.